Naitwa Maria Robert Manyama, nimetoka shule ya St. Francis Girls ambayo iko Mbeya. Nimekuwa watatu kitaifa kwa mjumuisho wa wavulana na wasichana na nimekuwa wa kwanza kwa wasichana kitaifa. Ufaulu wangu kutoka form 1 mpaka form 4 naweza nikasema ulikuwa maintained, kwa sababu tangu nimeingia form 1 nilikuwa nafanya vizuri, nilikuwa na maintain position ya kwanza, lakini kama nilivyosema kwamba nilikuwa na maintain kutokana na mazingira na situation mpya, kwa sababu nilipoingia pale nilikuwa sina mpango kwanza, yani nilikuwa sijui hata nataka kuwa nani, sijui nataka kufanya nini, lakini ile natural spirit ndani yangu kwamba I just want to do the best, I just want to do as much as I can do. Kwa hiyo nikawa nasoma tu, yani nasoma tu hivyo, sikuwa na mpangilio. Lakini nilipofika form 3 ndo nilianza kujitambua, pale ambapo nilianza kufeli, nashangaa, nina masii mengi, sijui ile first term nimefanya vibaya. Nikasasa ikabidi nikae chini, Mungu wangu, hiki ni nini? Mbona nimeanza kufeli hivi? Ndo hapo ambapo nikatambua kwamba aha, kumbe inabidi nipange mambo. Nikaanza kujifunza, aha, nilikosea hivi na hivi na hivi na hivi. Unapanga timetable kwamba weakness yangu iko sehemu fulani, inabidi niifanyie kazi, nizibe ili pengo, kwamba nimerudi wapi nyuma, au nimekosea kwenye speed, au nimekosea kwenye umakini. Kwa hiyo naangalia, aha, okay, timetable yangu inakuwaje? Na maana prep nitasoma somo fulani, labda math nitafanya kila siku, labda third prep nitafanya hiki na hiki na hiki hivyo. Siri ya mafanikio ninayoweza kuisema ni kwanza Mungu ambaye alikuwa karibu na mimi kuniwezesha kusoma, kujua, kujitambua, kujiweka mbali na vile vitu ambavyo vingeweza kunikwamisha. Lakini pia kitu kingine ni kusoma kwa bidii, kuweka moyo wangu ndani yake kwamba napenda ninachokifanya na nitakifanya kwa bidii ili niwe the best. Lakini kitu kingine ambacho kimenisaidia kufikia mafanikio ni wale watu wanaonizunguka, ikiwemo wazazi wangu, spiritual parents wangu, ikiwemo walimu wangu, ndugu zangu na marafiki zangu na mazingira ya shule ambayo nimesomea. Vishawishi ambavyo wanakumbana navyo kwa kweli ni unavoidable, kwa sababu hata mimi katika kuwa kwangu, japo nilikuwa boarding, lakini nikirudi naviona angalau vichache kwamba aha, kumbe iko hivi, iko hivi. Lakini mimi yani kitu ambacho naweza kusema kuhusu vishawishi vyao ni kwamba first step ni kujitambua kwamba unataka nini, unataka kufika wapi, na haijalishi kwamba mtu fulani anasema kitu fulani na wewe au mtu fulani amepanga kitu fulani, lakini pale unapojitambua na unajua kitu unachokitaka pale unapotaka kufika, basi utaweka macho yako yote kwenye kile unachokitaka ili ukifikie. Hautaruhusu mtu au watu au kitu fulani au tamaa ya aina fulani kukwamisha. Changamoto nilizokumbana nazo, cha kwanza ni uongozi ambao niliupokea nikiwa form 3 shuleni kwetu. Kwa kweli ilikuwa challenge kubwa mwanzoni. Ilikuwa obstacle ambayo sikujua jinsi ya kuicontrol ili kumaintain ufaulu wangu. Kwa sababu niliona kama vile majukumu yanaingilia kusoma kwangu, kwamba timetable yangu ilikuwa hivi, lakini sasa hivi natakiwa kuwa hapa, natakiwa kusupervise hivi. Kwa hiyo kidogo ikanifanya nikae chini nijiulize, hasa hapa napanga vipi, naendaje hivyo na hivyo. Kwa hiyo lakini baadaye challenge hiyo ikanisaidia kufanya vizuri, kwa sababu nikaja kujitambua, aha, basi nitapanga mambo yangu ya uongozi yatakuwa hivi, lakini mambo yangu ya kusoma yatakuwa hivi. Plan zangu kama ambition na career, ninapenda medicine. Kwa hiyo nimepanga na ninatamani na ninapenda kuwa daktari bingwa wa moyo, kwa sababu katika kuwa kwangu nimeona watu wazima wengi sasa hivi na wazee wengi ambao si nisemaje, ila nilipokuwa Mbeya nimezunguka maeneo mbalimbali, nikaona watu wengi sana wanasumbuliwa na magonjwa ya moyo. Watu wengi katika kusoma kwangu walikufa kwa sababu ya magonjwa ya moyo. Kwa hiyo nikaona hii ni challenge kubwa, kwa sababu nilivyofikiria wamama na watoto nikaona kuna madaktari wengi. Nilivyofikiria vitu vingine nikasema sawa, lakini nimependa moyo zaidi kwa sababu naona ndo challenge iliyopo kubwa.